Kwa mara chache sana tumekuwa tukiwagusa wanawake katika harakati za kimaendeleo visiwani Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukiwagusa zaidi wanawake walio mjini wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ndani ya mji wa visiwa vya Zanzibar. Leo hii basi tumefunga safari kutoka mjini Zanzibar hadi Mwera, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Lengo letu ni kuangalia harakati za kimaendeleo hususan ni kwa wanawake. Tuko naye Bi Pili Edward Mayunga, yeye ni mjumbe wa sheha katika shehia ya Mwera. Anazungumziaje harakati za wanawake katika shehia hii?
Upande wa kina mama juu ya maendeleo yao, wamama wengi wapo wamejiunga katika vikundi vya kukopa na kuweka ambavyo wengine wanaita SACCOS. Wamama wengi wamepata faida katika sherehe yangu kwa sababu kuna wamama wengi ambao wanajijua kwamba mimi niko wapi na nina lengo gani katika kikundi. Tayari wameshamiliki mwenye kiwanja, mwenye nyumba, lakini wengi tayari wamemiliki hivyo vitu. Najaribu kuwaelimisha wanawake ninapopita kwenye vikundi, kwa sababu vikundi vingi napita na viangalia uendeshaji wake wa kibiashara. Kuna biashara za pamoja, lakini kuna biashara pia za mtu mmoja mmoja. Kuna biashara za vikundi, watu wanafanya biashara wanachukua kwa pamoja, au za kutengeneza vifaa ambavyo wanauza kama ni mikoba, mikeka, wengine wanapika vyakula kama hivyo, sabuni za maji. Lakini kuna biashara za mtu mmoja mmoja. Mtu anafungua kihoteli chake, anafanya biashara yake, lakini ikifika siku rejesho la watu alilochukua anarejesha.
Kazi yangu hii ya ujasiriamali wa kukanga chipsi za muhogo. Na kazi hii sasa hivi unafika mwaka wa 10 ninayo kazi hii. Inanipatia riski alhamdulillah. Na ulezi hapa kuna watoto wanangu 8. Nimesomesha kwa kazi hii na wengine sasa hivi washapata vibarua, nazidi kunisaidia na mie mama yao na wajukuu nao hapa mwenyewe nafanya, napata kuwauzia watengenezaji wa urojo. Wanaotengeneza urojo wanakuja hapa nawapatia chipsi, nawauzia kwa ndoo. Kuna wengine nazifunga za shilingi 100 100 nawauzia watoto, napeleka madukani, kwa hivyo napata riski yangu.
Changamoto kubwa unapokaa nao wanakueleza kuwa changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto kubwa tuliokuwa tunayo sisi ni masoko. Masoko hatuna, tunafanya bidhaa lakini tunaishia kukaa nazo ndani. Kuna baadhi ya nyingine tunachukua wenyewe tunatumia, lakini kama zikiwa nyingi zinatushinda. Tunawapa majirani lakini pia zinatushinda. Inabidi tunakuwa tunatengeneza baadhi ya vitu vingine, labda tutafute sehemu tukauze, lakini masoko yanakuwa shida sana. Na tumejaribu kulipigia kelele lakini bado hatujalipatia ufumbuzi wake.
Jinsi ya kutatua changamoto hii unafikiri ni ipi?
Serikali tusaidie kutafuta masoko.
Unafanya biashara kama hivi, unauza mwenyewe unapata riski yako. Kuna wenzetu wenye hali zao, unakwenda, unachukua kazi, unafua, unapata pesa. Kuliko kukaa ukawaombaomba, kujiuza mwili, unakuwa haina tija yoyote ila kujidhalilisha tu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, japo kwa uhaba, lakini ni sehemu ya harakati za kimaendeleo ndani ya kijiji cha Mwera ambazo zimekuwa zikifanywa na wanawake. Lengo ni kuboresha maisha yao na familia zao. Tutumie comments juu ya kile ulichokiona, lakini pia utupe mawazo juu ya nini ungependa ukione KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.